Asalamu alaikum. Awali ya yote tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema mpaka kutufikisha siku ya leo. Kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama Azam FC tumejipanga vizuri, tumejiandaa na maandalizi naweza kusema yamekamilika kwa 99%. Timu iko tayari kwa kuwakabili wapinzani wetu KMC. Niseme kiufundi timu iko vizuri, timu iko sawa, hivyo tuko tayari kwa mchezo.
Sawa, labda kwa upande wa wachezaji kuna majeruhi au wote kikosi kizima kiko fiti?
Kwa upande wa majeruhi tuna majeruhi watatu. Tuna majeruhi watatu ambao ni Sopu pamoja na Daniel Amoa na Maliku, center back wetu huyo naye ni majeruhi pia. Hao wachezaji ndio ambao hawatokuwepo kwenye mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Tumetoka kucheza mechi ya mwisho na tumetolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Nguvu yote tumeiweka, tunahamishia kwenye ligi sasa. So unaona tuna morali mkubwa, tuna nguvu kuelekea kwenye ligi, tukiamini kwamba tukiweka nguvu kubwa kwenye ligi tutapata nafasi nyingine kwa msimu ujao wa kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo tuna morali kubwa, wachezaji wana morali kubwa, wameona mechi hizi mbili tulizocheza za kimataifa performance ilipofikia. Hivyo sisi kama walimu tunawaambia wakazanie pale ambako tumeishia kwenye mechi ya mwisho, nguvu ile ambayo tutumia kwenye mechi ya mwisho tuilete kwenye ligi ili tuweze kuwa bora zaidi kwenye ligi. Target yetu kwenye ligi kuu kama ilivyo timu zingine, target yetu kwenye ligi kuu ni kuhakikisha tunakuwemo kwenye zile nafasi tatu za juu, kwa maana nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. So nguvu kubwa tumeiweka huko ili kuhakikisha tunapata zile nafasi tatu za juu katika ligi.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, kwa maandalizi kama timu tumefanya maandalizi ya siku kama tatu kuelekea kukabiliana na hawa KMC kwa siku ya kesho, lakini tunawaheshimu sana KMC, ni wana mwalimu mzuri, ni wana wachezaji wazuri. Pili, hata aina ya mpira wao ni wanaocheza ni mpira mzuri. Lakini pia Azam kama Azam pia tunacheza mpira mzuri, na naamini siku ya kesho kutakuwa kuna mechi nzuri pale katika uwanja wa Uhuru, na naamini mashabiki wataenjoy katika mechi hiyo.
Swali, karibu.
Mnakutana na KMC kwa mara ya kwanza tangu msimu umeanza, lakini mechi yenu ya mwisho na KMC nakumbuka mlikuwa mmeshinda, na mechi hii mmetoka kucheza ya kimataifa, mmepoteza goli 2. Kikosi ni kipya kwa asilimia kubwa cha Azam, mwalimu pia tumemuona ni mpya. Mnajiweka na utayari upi kuvaana na KMC ambayo sasa hivi imekuwa na morali kubwa sana? Tumewafuatilia kuanzia wanaanza msimu mpaka sasa hivi morali yao iko juu, lakini nyinyi mmetoka kupoteza tena mechi kubwa ambayo iliua morali kwa wachezaji. Mnauchukulia vipi huu mchezo kwenu? Mmeubeba vipi kama wachezaji? Mkikaa mnataka vipi kurudisha morali kwa mashabiki wenu wa Azam FC kupitia mchezo huu?
Kwanza kwa upande wa KMC wakiwa katika uwanja wa Uhuru utakaotumika kesho, ninakuaga timu ya tofauti sana, huaga ninacheza mpira mzuri, na ukiangalia katika mechi mbili zilizopita Azam versus KMC walipokutana katika uwanja wa Uhuru, tofauti na Chamazi, Azam huaga anapoteza mechi katika uwanja wa Uhuru. Sisi kama wachezaji tuliokuwepo kwa kipindi kirefu katika timu ya Azam na wale wapya, inabidi tuwaeleze kwanza KMC wakiwa katika uwanja wa Uhuru wanakuwa ni wachezaji wa aina gani, lakini pia inabidi tukae chini tuwaeleze umuhimu wa mechi ya kesho katika kuturudisha tena katika yale mashindano tuliyotoka hivi juzi. Matokeo yetu mazuri katika mchezo wa kesho ndio yatakayopelekea sisi kuendelea na lesi yetu nzuri kwenye kurudi katika yale mashindano tuliyotoka juzi.
Unafikiri endapo mtapoteza mchezo huu, labda mtapoteza imani yenu kwa mashabiki na nyinyi wenyewe itaweza kuwafanya mzidi kudrop?
Hapana, kwa siku ya kesho tunaenda kupambania point tatu. Sidhani kama tunaenda kupoteza katika mchezo wa kesho, na Tumejiandaa kwa matokeo yote. Mchezaji kama mchezaji lazima ni ujiandae kwa matokeo yote, kwa maana sio kila siku ni utashinda. Na hata ukiangalia mchezaji kama mchezaji kila siku ukiwa nini unashinda nini vizuri, na huaga tunajiandaa kushinda, lakini in case tunapopata matokeo tofauti na ushindi hatuna budi kuyapokea.